Ni Luanda hatujashuhudia visa vya kupigana na kutupa mawe ama maandamano. Sio kwa sababu sisi ni waoga, Ni kwa sababu tunaelewa tunapoambiwa about goons, goons si eti kwamba ni watu wengine wa mbali. Goons inaanza na serikali yetu yenyewe. Seneta wetu alipigwa Kisumu, hakupigwa na mikora wengine, alipigwa na goons ambao walikuwa wamepangwa na mmojawapo wakuu wa serikali. So the first goons is the government itself. So we cannot go ahead and strike when we know very well we are fighting the very, very government that is claiming to fight goonism. So goonism is the government ambayo inafaa ijiache kwanza, ndivyo ianze kutafuta wananchi kuwaita goons.
Priscilla Mlani. Mimi niko sehemu ya Luanda. Sisi hapa Luanda tunapenda amani, hatupendi vita, ndiposa hatujaandamana kwa ajili ya shughuli zetu ziendelee. Alafu sisi tunaambia president wetu atetee wale vijana walipoteza maisha, awashughulikie wapate haki yao.
Jina inajulikana kama Mwita Fan 001 Western Kenya. Kwa leo kulikuwa na maandamano ya kukumbuka wale wenzetu ambao waliaga kwa maandamano, lakini hapa Luanda sijaona mambo yote ya maandamano, lakini sasa sisi tunasema ya kwamba zile familia ambazo zilipata msiba, tunasema tu poleni na Mungu ataendelea kuwalinda.
Kwa majina ni Harrison Ambuko, nikiwa kiongozi wa vijana Vihiga County kwa chama cha ODM Linda Mwananchi. Ningependa kusema kwamba Vihiga County hatujakuwa na commemoration ya Gen Z protest kwa sababu ya moja mbili, kwa sababu hatujakuwa na mpangilio sawasawa wa kufanya yale maandamano, lakini tumesimama na familia zile ambazo zilipoteza wapendwa wao, na pia tuko in solidarity na wale ambao waliaga kwa sababu ya Finance Bill 2024, na ndio maana tuko hapa katika hili jimbo la Vihiga kusema kwamba tuko pamoja na wale ambao walipoteza wapendwa wao na familia zile ambazo pia zilipoteza wapendwa wao. Tunasema tu serikali iwape haki na justice ikue kwa yale mgao ambao umepeanwa, isikuwe kwamba ni familia fulani zimepewa na zingine zikose. Tunajua kwamba wale ambao watu walipata maafa ama wale ambao waliumizwa ama wale ambao kazi zao ziliharibiwa ni watu kupita 1,000, lakini tunaona kwamba kwa ile list ya serikali ni watu karibu 300 ambao watakompensetiwa. Kwa hivyo tunaomba serikali, wito wetu ni kwa serikali kwamba vijana ambao wote walikuwa na shida na serikali, ambao waliumizwa ama walipoteza maisha, familia zao ziweze kuwa compensated, ndio tukuwe na ule usawa katika utendakazi wa serikali.